Kama ambavyo unaelewa siku zote kwenye Clouds 360 ni bandika na bandua, hasa Jumatatu tunapokuwa tuna story tofauti tofauti za kuzungumza, kupiga story. Kama leo tuko hapa ni siku ya Malkia Day, tunazungumza kuhusiana na Malkia wa Nguvu ilipokuwa mikoani na mkoa wa Arusha, hususan kanda ya kaskazini tunamaanisha, ambapo event ilifanyika. Nianze na Geha, mambo vipi?
Poa mzima.
Karibu sana. Niko pamoja na Geha pamoja na Jose Mara.
Asante. Yes.
Hebu niambie kwanza, katika mikoa ambayo mmezunguka, mkoa gani ya wanawake wanahamsha? Kuanzia kwenye vipindi, sio kwenye event tu peke yake, lakini kuna mastori ya kuchechemua, mastori fulani amazing. Wapi?
Mbeya mimi nahisi.
Mbeya.
Sijui Jose Mara yuko upande wake, lakini mimi Mbeya.
Mbeya nini ambacho unasema la walikuwa ni noma?
Kwanza wanawake wa Mbeya unajua wana vibe.
Okay.
Yani wamechangamka, yani muda wote wako tayari tayari. Yani sio wale watu wa kuambia jamani vigeregere, yani kidogo tu
Piteni kati.
Wao washafanya
yeah. Alafu mziki ukipigwa mweze, kwanza Feru mwenyewe anajua. Feru alipiga, nakumbuka alipiga ule hivyo, tumetoka mbali tumemfuata,
DJ.
wale wakamfuata
walimfuata Feru wote. Yani wana vibe kiukweli.
Okay.
Wana vibe, wana story, wako vizuri. Yani katika mikoa yote kiukweli wanawake wa Mbeya wako vizuri.
Okay.
Kwanza hakuna mtu alikuwa anakaa kwenye kiti. Yani mziki ukipigwa hapo tayari wako kwenye stage wanacheza.
Kila saa kuja juu. Jose, maeneo mengi sana umeenda kama performer pia.
Yeah, ngine kama perform.
Wapi ulivyoingia? Kuna mikoa unaingia mpaka bidu hatua tatu ndio unaona kama wapo ndani hivi.
Yeah.
Yaani kuna mikoa ambayo vibe liko hapa touchable.
Kama alivyosema Gea, ni Mbeya. Mbeya niliingia kama babu. Niliingia kama babu na ukiangalia taswira yenyewe kwa jieleza kwamba tulikuwa niliangalia jinsi ambavyo machifu wanavyofanya. Lakini sasa mimi nikasema machifu wanakuja kutoa ujumbe katika jamii, wanaongoza jamii. Lakini sasa machifu wenyewe na kina nani? Asilimia kubwa inakuwa ni watu wazima wanatumia busara.
Ndio.
Kwa hiyo nikasema niingie na upande wa babu ili babu azungumze na wajukuu kwenye kutoa burudani.
Okay.
Kwa hiyo nilibuni na niona nilinipa kwa sababu wakati naingia tu mlangoni, yani nilivyozungumza nao tu, watu pale pale wakanipokea. Basi wakanipokea tu, ikawa hakuna kazi kubwa sana kwenye kutoa burudani. Kwa hiyo ilikuwa ni nzuri sana, watu walifurahi, watu walisherehekea. Naona Mbeya wameweza kunijibu vizuri kwa sababu miaka mingi tuna perform Mbeya na nilikuwa sijaenda miaka mingi kwa upande wa kutoa burudani. Kwa hiyo walinirudishia ule wema wangu.
I say, yes, safi sana. Mwaka 2025 twende duniani huko ulikopita. Je, unaweza kusemaje 2025 Malkia wa Nguvu?
Kiukweli kwa mwaka huu wanawake wengi, au niseme malkia wa nguvu wengi sasa hivi wanapambana na kila mtu anatamani swala la kwenda duniani, kwa sababu kama tulivyowaambia kwamba twende duniani tunamaanisha kwamba wanatolewa malkia wa nguvu kutoka sehemu moja kwenda nje. Kama unavyojua kuna safari ya China ili malkia waende kule kwenda kujifunza na kuweza kutanua wigo wao mkubwa wa biashara. Kwa hiyo kuna malkia wa nguvu wengi ambao kiukweli walikuwa hawajui, yani mtu anafanya biashara kweli anatamani kwenda China, kwenda kuagiza mzigo, lakini hajui anaanzia wapi, anafanyaje. Sasa swala hili la twende duniani, namna ambavyo tulikuwa tukiwafahamisha kwamba kwenda duniani safari hii ni kwamba wigo tumeutanua, kwamba malkia wa nguvu anatakiwa kwenda duniani ambako ni China, kwenda kujifunza, lakini kwenda kuona wanawake wanafanyaje mambo makubwa zaidi kwa ajili ya kukuza biashara zao kimataifa. Biashara tusema hivyo, ndio maana ya twende duniani, si unaelewa eh? Yani kimataifa, kama hivyo mtu aende China, pengine kuna mtu anauza nywele anatamani yani aende aone namna gani ambavyo anaweza akaagiza akatoa design yake ya nywele. Kwa hiyo twende duniani safari hii wanawake wanatamani kweli kweli, yani wanatamani hasa kwenda huko duniani kwenda kuona mambo yanakuwaje kwenye swala zima la biashara.
Na angalia. Na tuweni China mnaenda juu.
Tunaenda. Mimi mwenyewe nataka niende nikaone mambo yanavyokuwa.
Hamwezi kwenda tu ndondo mkapiga tu ndondo huko.
Alafu ikawa haihusiki.
Alafu acha yosiki.
Yes.
Haiwezekani.
Haiwezekani, lazima sisi twende China tukajifunze mambo yanavyofanyika.
Yeah.
Jose, umekuwa ukizunguka sana kwenye hizi malkia pia.
Yeah.
Umeona wanawake wanavyopambana. Unadhani unaweza kutoa wito gani kwa wanaume kwanza? Kwa sababu kuna wakati watu washikwa na woga hivi. Ukiona mambo wanafanya wanawake, wasema tusipokaza sisi hapa, uko mbele tutakuja kuwa na changamoto.
Yeah. Wito wangu kwa wanaume, kwa sababu kiasili wanaume ni wapambanaji. Na kama mtu ana mke wake, ana familia, na rafiki, kwenye kumsupport, kwa sababu hata wenyewe wanazungumza kwamba mwisho wa siku akina baba wanatusupport. Kwa hiyo na wao pia watambue Mchango wa kina baba, lakini wakina baba pia tuongeze tu bidii, kwa sababu kuna baadhi ya mikoa kama kaskazini Gea, unakumbuka walikuwa wanalalamika, wanasema wakina baba hao ni watu wa kupumzika tu ndani, hawajishughulishi. Wakina mama ndio wanakwenda kufanya biashara za mtumba masokoni, kuuza uza mboga mboga za majani, unaona eh?
Mboga za majani.
Kwa hiyo kwa baadhi ya mikoa au kwa baadhi ya nyanda ambazo wanaume wamelala, basi ni wakati sahihi wa kuweza kunyanyuka na kuweza kupambania ndoto zao.
Tathmini yako 2025 ikoje?
Tathmini yangu kwenye upande wa Malkia wa Nguvu, wakina mama, imeonyesha kwamba wanapambana, wanapambania ndoto zao, lakini bado wana ndoto nyingine nyingi. Sasa jukwaa la leo, amini Malkia wa Nguvu linapokuja haswa kwenye upande wa Tuwajenge na Maarifa, imekuwa ni chachu ya kuweza kuwasaidia kuongezea maarifa, haswa kwenye upande wa kubadilisha biashara, kwa sababu wengine wajasiriamali wanaamini kile ambacho wanakipambania basi ndio kinaweza kikawatoa, lakini kumbe wakati mwingine kile ambacho wanakipambania kimekuwa kigumu kwenye kuwafikia kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo mwisho wa siku linapokuja jukwaa la Tuyajenge na Maarifa, wanawapa mbinu mbadala, aidha wabadilishe biashara au biashara waliokuwa nayo waweze kuiboost, waweze kuitwist, waibadilishe kidogo tu, haiza kwenye upande wa kuitangaza yenyewe, kwa sababu kuna mtu mwingine alikuwa anazungumza anasema, analalamika yeye biashara yake ya nguo yuko dukani, anategemea mteja atakapopita barabarani ndio aingie anunue, lakini kumbe kuna opportunities za mitandao ya kijamii, kujirekodi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu anaona kabisa, anashukuru kwamba ameweza kupata madini mengine ya kuweza kufanya biashara zaidi. Yeah.
Gea, mimi napendaga sana vile visa mnapokuwa mnaanza road 2 kama mlivyoanzia Tanga, si kwa wakati mnaenda kaskazini.
Yeah.
Huwa napendaga sana mnavyokuwa mna interact na wananchi na visa mbalimbali. Kisa kipi katika trip zako sema huku mwanangu hiki ni cha hatari sana?
Tulivyokutana navyo. Kuna malkia wa nguvu mmoja alikuwa analalamika mume wake kumuibia.
Yeye akipambana mwenzake anakuja kuchukua.
Ndio alikuwa ana chimbo lake mwenyewe, unaona kwamba ngoja niweke baada muda fulani mwenyewe labda ninunue godoro langu jipya, ninunue kitanda changu kipya. Sasa mumewe ni mwanamume mlevi mlevi hivi. Kwa hiyo kila yule bidada akificha, kumbe ni mwanamume ile chimbo alishali yeye hajui kama mume wake kajua.
Chimbo analijua.
Kwa hiyo anaweka tu mwenyewe, anaweka tu. Siku anaenda kuhesabu hamna kitu. Ndio anashangaa huyu mwanamume mbona kila siku siku hizi analewa?
Ewa.
Vipi? Kumbe mwenzie anamuibia. Kwa hiyo kuna wanaume wengine na wenyewe wanakuwa na tabia za kurudisha wake zao nyuma bwana. Anakuwa anamrudisha mke wake ana kaza, kwa sababu alikuwa anafanya biashara tu ya kawaida ya kuuza mandazi, chapati.
Kwanza anapata picha, unapokuwa una picha naenda kuchukua godoro leo, hapo hata kibubu kila kuchekea.
Kaona bwana godoro letu tunaolalia limeisha, linaumia, tukila linaumiza, tukila tunaumia hapa. Anakuta mwenzie hela anaenda kupigia pombe siku nyingi, mnazi huko Tanga anakunywa sijui ndo vitu gani.
Da.
Kwa hiyo yani visa vingi.
Na hapo sasa, na hapo Gea utakuta labda yule mama awe na ile fikra kusema huyu kila siku anakunywa, inawezekana huyu ndio ananiibia. Sasa mkiwa watu wa kuhamisha imani ndio mnaingia kuhifadhi fedha sio kwenye kibubu, sio kweli, kuna sijui chuma ulete na nini, mnaanza kuhamisha imani.
Kuna chuma ulete.
Umeona eh?
Unaona, ya.
Yule lakini pia aliambiwa yani kwamba mume yule alikuwa anachukua hela kila siku, alikuwa anarudi analewa, lakini kuna watu ambao wanakunywa na huyu mwanaume walikuwa wanamwambia kwamba siku hizi bwana tunamuita mcharo.
Aliambiwa hiyo. Ah, okay. Yuko vizuri eh.
Yani kwa yuko vizuri
Ah,
Haiwezekani.
kwamba akifika pale pamoja kwamba analewa na wenzia anawapiga ofa, mpe mbili huyu, mpe ngapi, kumbe hela
yeah.
Kumbe mlevi mzuri na kumbe alikuwa na roho mbaya sana lakini. Ingawa alikuwa anaiba tu kwa kuwatoa washikaji. Jose sana visa pia mikasa. Ipi story kali ambayo nadhani kwenye maisha kuna kitu kujifunza pia.
Yeah. Mambo yalikuwa ni mengi, mambo yalikuwa ni mengi, lakini Gea, vitu vilikuwa vingi sana.
Sana
Haswa kwenye nilizungumzia kwenye kipindi cha Leo Tena.
Kwa leo tena.
Kwenye Leo Tena, haswa kwenye ile mashindano ya kula.
Leo tena.
Kuna zile michezo ambayo Kicheko alikuwa anazichezesha zile.
watu wa kula.
Alafu utakuta labda kinaletwa chakula kingi. Kinaletwa chakula kingi sana. Wewe katika hali ya kawaida ukiangalia kile chakula unasema kabisa hakuna binadamu anaweza akamaliza vile. Lakini kumbe kile chakula kinakuwa kina mwenyewe. Chakula kinakuwa kina mwenyewe. Na gani shahidi?
Mtu anamaliza.
Mtu anakula maandazi 30 anaomba na bonus. Kawaida peke yake.
Peke yake.
Anakula hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na matukio ya kushangaza katika sehemu tofauti tofauti, kwa sababu ya pengine tumeshazoea da mtu akigusa kidogo tu kwenye chakula kashiba.
Kabisa. Kashiba. Kama Arusha, Kicheko mwenyewe alikoma. Aliweka miogo 10 10. Kulikuwa kuna wanaume wanne pale. Kwa miogo 10 10.
Yaani haikuchukua hata dakika ngapi.
Imeisha.
Huyo mmoja huyo, yani hata dakika sio ikufika, kamaliza tena muhogo na uji.
Kufika.
Miogo 10 na uji unaweza ukanywa.
Yeah. Lakini Sam,
Watu wako vizuri.
kingine ambacho hata Gea ni shahidi, tulivyokwenda Mbeya. Kwenda Mbeya, wakina Lili walitangulia kuweka mazingira sawa. Kwa hiyo wakatafutia hoteli na nini. Tupo chumbani, mimi nimeenda kukagua chumba. Hakina feni, hakina AC. Kwa hiyo nikarudi mapokezi nikamwambia dada, hoteli yenu ni nzuri lakini hakuna AC, hakuna feni. Tunapumzika vipi sasa? Akambia haina shida. Usiku huwa tunawasha AC ya jumuiya. Gea anajua ya watu wote, anasema vyumba vyote tunawashaga AC.
Ya watu wote, na vyumba vyote.
Kwa hiyo usingizi wako utalala vizuri tu. Kaka alipofika usiku saa 2, yani tukashusha kama blanketi, lakini tuliomba ya ziada. Hatujui ule upepo ulikuwa unapitia wapi.
Ile AC ilikuwa inawakia wapi?
Ile AC ule ubaridi unajiuliza kwamba jamani basi punguzeni.
Ule baridi.
Na asubuhi kulivyokucha alituuliza mapokezi, vipi AC
AC.
Au tuhamishe.
ilikuwaje? Tuongeze au tupunguze? Hakuna mtu aliyemjibu dada. Kwa kweli hali ya hewa nayo pia ilikuwa changamoto kama ambavyo tumetoka Arusha.
Kwa kumalizia, Gea,
Yes.
unajua kukaa hapa Mikocheni hapa huwezi kujua ukubwa labda leo tena.
Yeah.
Unaona mnapiga story tu pale, mnaona kama nasikia mwisho hapo kawe round about.
Yeah.
Lakini ukienda mkono kidogo kumbe ndio Gea. Watu leo tena unaionaje? Yaani ukifika mkoani kule mapokeo yake.
Kiukweli wanafurahi. Wanafurahi sana, yani wakituona wanafurahi. Yani ofa zinakuwa nyingi, mje huku, sio mje pale, unajua zile, yani kila mtu anatamani uende nyumbani kwake akupikie chakula ule na nini. Unaona ni namna gani ambavyo watu wanakuwa wanafurahi yani wakituona, yani wanatamani tuwe nao karibu, yani mtu muda wote, jamani mje huku, mje huku, yani hivyo. Yani ndo tunauona ukubwa leo tena, na tunaona ukubwa pia wa mashabiki zetu, namna ambavyo wanatufuatilia na wanavyotukubali, yani wanavyotupenda. Huwa tunaona kiukweli. Ukienda huku wanakupa zawadi, mtu anatamani akupe hata kuku, hata viroba vya mchele uondoke, anambia naondoka na ndege, sitoweza.
Hata kuku
Umeona hivyo? Lakini mtu anatamani akufungashie viroba, ajaze ndizi, kuku, akuwekee mchele, yani kila kitu.
Na
Lakini tunashukuru hata hivyo tu safari tulirudi na ndege, lakini mizigo ilikuja baadaye. Si unajua Jose Mara viroba vyetu vya mchele vilifika kama kawaida.
Yeah. Mwedini alianza navyo kama kawaida.
mwingine gari yake ina keria kabisa yule.
Kabisa.
Naambia mwingine tubebe michele kwa sababu mtu anakupa hata bwana mimi yani utachukua tu. Kwa hiyo hamna namna, inabidi tumwambie Mwidini atusaidie aje nayo.
Jose, hebu tu waache watu wangu na story moja tu hapa.
Yeah.
Story yote ambayo nadhani itakuwa inafunzwa. Maana mimi nakubariki sana kwenye story.
Mzee wanamuita mzee wa vilinge.
Bana akupigia story yake moja ya mafunzo katika wanadamu. Asubuhi hapa nimesoma kwenye magazeti.
Yeah.
Tulikuwa tumesoma gazeti Habari Leo lina story TAMISEMI nataka kuwasaidia watu wasaidiwe kuhusiana na msongo wa mawazo.
Yeah, okay.
Gazeti Mwananchi ukurasa wa 3 kuna mwanaume amejichoma moto.
Yeah.
Yaani mambo yamekuwa mengi sana, kichwa kiko obvious, kajichoma moto. Lakini kuna story nyingine ipo, kuna mama kule Songea Ruvuma, kuna mtumbo ameua watoto watatu kwa sababu anaona mke wake, mke mwenzie anapendelewa, afu watoto
Yeah. Yeah.
Ni story tunaijua.
wao ni weupe. Kwa hiyo kuna watu wengi sana wana misongo ya mawazo, wanadhani maisha kwao maisha yameisha.
Ni kweli.
Yeah.
Lakini kumbe kuna habari nyingi, story nyingi kwenye maisha, mtu aliyewahi kupata maswahiba mazito kabisa,
Ni kweli.
Yeah.
lakini akapata ustahimilivu. Nataka story moja tu ya kumwachana mtu.
Mimi stori yangu itakuja katika mafundisho na visa vya dini. Ipo hadithi moja wanasema tuweze kustiriana tu. Haijalishi katika maisha ambayo tunapitia Gea, Sam, tustiriane.
Kabisa.
Sisi wote tunajua safari ya kwenda nchi ya Kanani, nchi ya ahadi ambako Musa, Nabii Musa ndio alipewa kwa maana kuweza kuongoza wana Israeli. Sasa walikuwa wakisafiri Gea kwa kupumzika kwa sababu safari ilikuwa ni ndefu sana. Kuna kipindi watu wakanahitaji maji kwa maana mvua inyeshe, na wale katika asili walikuwa wanapenda sana kumwomba Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wakaweka kilinge na wakamwambia Nabii Musa kwamba bwana, leo hii tuweze kumwomba Mwenyezi Mungu atusaidie neema ya mvua. Kwa hiyo ile siku Samu wakati wanaomba, Mwenyezi Mungu akamjibu Nabii Musa kwamba mvua hapo haiji kwa sababu kuna mtu mmoja matendo yake mabaya. Kwa hiyo Nabii Musa akamwambia, jamani, mvua hapa haiji kwa sababu kuna mtu mmoja anatenda matendo yake ni ya ovyo. Sasa yule muhusika akaanza kumuomba Mwenyezi Mungu pale pale kwamba Mwenyezi Mungu, naomba unistiri, huyu Nabii Musa akinitaja katika umma huu mimi nitaponea wapi?
Basi wakati anaendelea kuomba na Nabii Musa kule alalamika, anasema wakati wote Mwenyezi Mungu ananitajia jina lake tutamjua hapa hapa. Basi Gea hawezi amini, mvua likashuka pale, watu wakatawanyika kwenda mashambani kwenda kukinga na nini na nini. Maisha yakasaulika, maisha yakafanya nini? Yakaendelea.
Yakaendelea.
Leo katika maisha yetu tunaishi duniani, una nafasi ya kuweza kumstiri mtu, jirani yako, kustiriana, jirani yako, watoto, familia.
Ndo hapo sasa kustiriana.
Wewe sio mtu yule ambaye ndio ukisikia neno la Gea tu uko barabarani, ukisikia neno la Samu uko barabarani. Tuweze kustiriana. Maisha ni mafupi, kila mtu anahitaji raha yake.
Hapo ndo wanakubali Jose. Huyu hapa Chris Mauki naye akiongea kuhusiana na stress na namna ya kustiri stress ulizokuwa nazo kwenye maisha. Dr. Chris Mauki kutoka University of Dar es Salaam.
Mimi ni Dr. Chris Mauki, mtaalamu wa saikolojia pamoja na mahusiano kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Experience yangu ninapowashauri na kuwa counsel kisaikolojia watu ambao wana stress au msongo wa mawazo wa makazini au occupational stress, msongo wa mawazo unaotokana na shughuli au kazi za makazini, kazi za biashara, kuajiriwa, kujiajiri, lakini kule ambako watu wanatafuta kipato chao cha kila siku, zile stress zinazotoka kule. Ni vizuri watu wafahamu kwamba msongo huu wa mawazo umegawanyika katika maeneo tofauti tofauti, lakini tuna aina mbili za msongo wa mawazo ambazo ni za kawaida. Kwa mfano, tuna msongo wa mawazo unaotokana na kazi za kila siku kule tunavyopata vipato, lakini kuna msongo wa mawazo ambao unaitwa personal stress au msongo wa mawazo binafsi unaotokana na vyanzo binafsi, kwa mfano changamoto za ndoa, changamoto za mahusiano, uchumba, ndoa, malezi, changamoto za ndugu, mambo kama hayo. Lakini zile ambazo ni occupational au zinatokana na maeneo ya kazi ni kama mazingira mabaya ya kazi, unapokuwa na bosi au kiongozi ambaye ni mtata, mahusiano yako yasiyo mazuri na wafanyakazi wengine, purukushani za safari au foleni za kwenda kazini, deadline au majukumu, ile uwezo wa kutokufikia deadline zako, kazi kuwa nyingi, kukosa ujasiri kazini, kushindwa kuwa na skills au ujuzi mzuri wa kazi na mambo mengi yanayohusiana na kazi, unyanyasaji, unyanyapaa katika eneo la kazi, mambo ya uchawa kazini. Hayo yote yanatengeneza kitu kinachoitwa occupational stress au msongo wa mawazo wa makazini. Sasa unaposhindwa kumanage au kucontrol msongo huu wa mawazo au kumanage msongo wa mawazo wa kazini, unaweza ukapata madhara kadhaa, lakini inaweza ikakupelekea ukafika kupata kitu au changamoto inayoitwa burnout. Burnout ni pale level inayofika ambayo mwili na akili na hisia vinachoka kabisa na havitaki kufanya kazi. Utajigunduaje huko katika eneo hili ambalo sasa unafika, ambalo ni madhara ya hali ya juu sasa ya huu msongo wa kazini? Ni kwamba unapoteza kiu na hamu yako ya kwenda kazini, unapoteza kiu na hamu yako ya kufanya kazi, hupendi tena majukumu yako. Yaani ikifika Jumapili unaanza kuwaza hivi, kesho ni kazini. Unachukia kazi, unawachukia watu wa huko kazini. Ukisikia tu ishu ya kazini hutaki kabisa. Yaani ikishafika Jumatatu unaanza kusikia ni mbaya. Na hii ni common katika hali ambayo ndio maana kwenye saikolojia mara nyingine inashauriwa hata kama una appointment nzuri na issue kubwa ambayo ni nzuri, sio vizuri kufanya appointment Jumatatu, kwa sababu watu wengi unakuta wana zile hangover za weekend, kwa sababu hawapendi kazi na wana maumivu ya kazi na hawana passion na kazi. Kwa hiyo Jumatatu wanakuwa kiakili hawako sawa na kihisia hawako sawa na kazi. Sasa tunawasaidiaje watu hawa? Cha kwanza tunawasaidia kwenye kuweza kitu kinachoitwa stress management. Namna gani wanaweza wakapata mbinu sahihi na stahiki za kumudu ule msongo Wa mawazo. Kwa mfano kuweza kufanya kazi au majukumu kabla haijafikia karibu na deadline, ili waweze kupunguza pressure ya deadline. Ili kwa mfano kazi inatakiwa iwe submitted siku ya Ijumaa, watu wengi anasubiri afanye Alhamisi. Hapana, unawaambia anza Jumatatu, anza Jumanne, ili uweze kuimaliza mapema, ili usifanye kwenye ile brigade mode, kufanya haraka haraka rush hour, kwa sababu tunataka kumaliza. Lakini jambo la pili ni vizuri kuwa na mahusiano mazuri, na tunawasaidia kuwa na mahusiano mazuri na kuwaonyesha umuhimu wa kuwa na mahusiano mazuri na watu kule ofisini, kwa sababu itawasaidia sana. Namba tatu, wengine ambao wana msongo wa mawazo wa kazini wanapata ahueni wanapokwenda nyumbani, kwa sababu mahusiano ya nyumbani yanakuwa mazuri, mahusiano na mume, mahusiano na mke, mahusiano na watoto. Kwa hiyo unawaambia hebu jaribu kuboresha mahusiano yako ya nje ya ofisini, ili basi yaweze kuwa kama godoro la kuangukia pale ambapo mahusiano yako ya au stress za kule ofisini zinakuwa vizuri. Lakini labda la tatu la mwisho, tunawasaidia pia kufanya kitu kinaitwa self care. Wajijali, wajiende, wajiangalie, wasijisahau, wapate kulala vizuri, waweze kufanya mazoezi, waweze kula vizuri. Ile self care inamsaidia kujenga self esteem, kujithamini na kujipenda, ili aweze kukabiliana na ule msongo wa mawazo. Ziko njia nyingi za kuwasaidia watu hawa, lakini hizi ni baadhi. Naomba nikuambie kuna umuhimu mzuri wa kujifunza kumanage stress au msongo wa mawazo ili uweze kukabiliana na changamoto za kazini za kila siku. Naitwa Dr. Chris Mauki.
Ya wellness ndio tumeweza kukupa alert tofauti tofauti, mambo ya kukupa maarifa ili kuweza kujua namna gani unaweza kuondoa stress, ambapo Clouds Media tunafanya kuhamasisha kuelekea Tanzania Wellness Week.
Katikati. Ili tu balance.
Na leo kwenye magazeti Mheshimiwa Doto Biteko amezungumza kama tukifanya afya kinga tunaweza kuondoa 80% ya magonjwa tunayoumwa nayo sasa hivi, hususan yale yasiokuwa ya kuambukiza, pressure, sukari, sijui nini, mengi kwa 80% tunaweza kuyazuia, kwa sababu mwili unakuwa umezoea kufanya mazoezi, lakini pia unakula kwa wakati, unakula chakula cha kushiba bila kula hivi vyakula ambavyo ni vya viwandani. Niko pamoja na Malkia wa Nguvu sasa hizi, Dahu pamoja na Lili. Karibuni sana.
Asante.
Asante sana.
Nianza na Dahu. Experience ya kwako sio kwenye hii Malkia wa Nguvu kwanza, kwenye vile vipindi mnavyofanya Road to
Mm. Mm.
Kaskazini, Road to Kanda ya Ziwa, stori ipi kali ambayo unaikumbuka kusema mkasa huu kwa kweli, kwa kweli ni wa hali ya juu sana?
Mm. Nise, umenipiga ghafla.
Nikupiga ghafla.
Yaani umenipiga ghafla sana kwenye kukumbuka mkasa kwa haraka haraka. Kwenye yale matukio ya mitaani ama kwenye mpaka na events ukijumlisha.
Yeah. Hata kama ni event tutakumbuka.
Ah, okay. Lazima tu nitaanzia tulikomalizia kwa sababu inakuwa kumbukumbu inakaa haraka sana. Kwenye Malkia wa Nguvu ya ambayo tumemaliza Arusha juzi hapa Jumamosi, yule Malkia wa Nguvu mfanyabiashara wa vitumbua ambaye ameshinda.
Hiyo vitumbua.
Yes of course, kwa sababu alikuwa na M5 kutoka, kwa sababu yule kiukweli ameliza watu.
Mbona alikuwa na M5 kutoka kwa R6.
Sijawahi kuona kwenye event, sijui, lakini watu walikuwa wameguswa mpaka unaona kabisa watu wanatoa machozi, watu wamelia. Mimi mwenyewe nililia. Yeah, nililia, nilikuwa natamani, yani alichokuja kukifanya mkoa, yani kama vile kasuza nyoyo za watu wengi ambao tulitamani kufanya chochote au kuzungumza chochote kwa muda ule. Kwa hiyo ni moja kati ya Malkia wa Nguvu ambaye ameonyesha pia wanawake, ameacha memory kwa wanawake wengi. So unaona kulikuwa kuna wengi, mimi mwenyewe nimemkumbuka huyo kwa sababu anaigusa jamii moja kwa moja. Kufanya biashara ya vitumbua, kuuza vitumbua karibu 600 kwa siku, sio kitu chepesi.
Sio kitu kidogo.
Na vile vile kufanya biashara ya vitumbua, kwa sababu tumeshazoea kuona pengine wakina mama tu washibayo waliokuwa mtaa wanafanya biashara vitumbua wanaishia hapo. Lakini unamuona ana focus yeye pamoja na kizazi chake, mpaka kusema kwamba anapeleka mtoto wake kwenda kusoma Malaysia kwa biashara ya kitumbua. Ameshinda tuzo, anasema hii mimi na dedicate kwa mamangu mzazi kwa sababu yeye ndo alikuwa muasisi wa biashara hii. Lakini pia hii tuzo nampa binti yangu ili aweze kujua kwamba vitumbua ndivyo ambavyo vinampeleka yeye kwenda kusoma. Yaani ni siku hizi kizungu nakipiga sana. One of the human interest stories. Niko sawa mwenyekiti?
Uko sawa?
Uko sawa.
Yaani kuna story nyingi kwenye tuzo ambazo nyingine unaona unaweza ukafikia ukaona amedeserve labda kwa sababu zikitajwa mitaji mikubwa, kuna mwingine anaona Though hao hao waliopata mitaji mikubwa hawakuanzia hapo, wameanzia chini, lakini bado sisi Watanzania tuna ile kuamini labda alipata mkopo, sio, unaelewa.
Ndio.
Lakini kumpata mama yule ambaye anasema kwa kupitia vitumbua nimefanya hivi, alafu unajiuliza wewe ni nani? Na umemwona alivyokuja kwenye stage, mrembo kabisa, kapendeza, sasa huwezi kujua kama ni yeye, lakini ikifika usiku yuko kwenye moshi anatafuta biashara.
Kabisa.
Kiukweli ni moja kati ya memory ambayo imekaa kwenye kichwa changu
Inaonyesha kabisa jambo lolote dogo hata la kawaida ukilipa maana linakuwa lina maana.
kabisa kabisa.
Wakati sisi tunasema vitumbua vinne nini, kumbe kuna vitumbua, kuna mtu vimetengeneza kabisa.
Na kujiongeza, kwa sababu vitumbua vipo vingi tu Arusha pale. Kwa nini yeye? Sisi wenyewe tulipofika tumepata taarifa kuhusiana na hivyo vitumbua na tuliagiza usiku wake. Bwana, kuna vitumbua hapa ni hatari.
Eh?
Tuliagiza usiku wake na tulikula. Sasa baadaye tukaja kuona kumbe ndio ile, kwa sababu Arusha nzima anavuma kwa kutengeneza, na pale ana bites nyingi, lakini vitumbua ndio identity yake.
Vitumbua. Vitumbua.
Kwa hiyo hiyo ni message kwa wafanyabiashara wa chapati, vitumbua. Unaweza usitoke kwenye kitumbua, lakini kama ni mzuri kwenye mandazi utafanya tu biashara.
Yes, eh? Lini experience yako ya mwaka 2025 twende duniani mlikozunguka, totality yake unaweza kusemaje?
Mimi nafikiri tumekutana na maana halisi ya twende duniani, kwa sababu tukisema twende duniani hatumaanishi of course tunataka twende nje mipaka ya Tanzania, lakini kile unachokiwaza kifanye kwa ukubwa. Kipelekee wengine, ndio tunachomaanisha twende duniani. Akiwa anakuambia hapo hapo story ya Aisha kwamba anafanya vitumbua vyake haviishi pale stendi, vinaenda duniani. Kuna masupermarket mengi sana yana bidhaa yake, hajaweka branding name yake, lakini wanachukua pale kwake. Kuna mahoteli mengi yanafanya hivyo, lakini tuna yule dada kwenye Invention and Innovative Award ambaye nafikiri hamna mtu ambaye ajui tangazo la kanitangaze, ile viuatilifu vya kutibu mimea. Ni vitu ambavyo tumevisikia kwa wingi sana, lakini haikuishia tu pale Moshi au haikuishia tu pale Mweka University, Dar es Salaam nzima kila mtu anajua kanitangaze, kanitangaze. Nafikiri hata wewe Samu umewahi kuisikia kwamba, lakini ni mwanamke ambaye aliamua kuweka nguvu zake kutafiti na mpaka kuipata hiyo. So for mimi ninachoweza kusema the general meaning ya twende duniani tumeweza kuipata 2025. Kuanzia hapo, au ni watu wa Arusha, kuanzia wale wa mama wa kule Mwanza, ambapo kuna mtu anakuambia sasa hivi anamiliki mitumbwi zaidi ya 40, lakini ni mtu ambaye kuna alishapigwa na matatizo mengi sana akakata tamaa, lakini samaki zake all over Tanzania tunazila na kwenda across. So ukiniambia mimi, nafikiri ile notion ambayo sisi tunaitaka kama Clouds Media Group kubadilisha mindset, tumefanikiwa kuwapeleka watu duniani completely. Yes.
Tuje kwako BM wa leo tena. Watu wanapokeaje? Maana unajua kikao Clouds humu kwenye hili jengo kabisa ni mko nyinyi tu hapa. Mnajulikana mwisho roundabout ya Kawe, unaishi na nini.
Ni kweli.
Lakini ukienda on ground kule ndo unashangaa watu wanakupa kuku, wanakupa mchele, lakini kuna mtu ana mapenzi mpaka machozi yanamtoka, baada kuna huu ndo da huu kumbe na nini. Watu wanapokeaje leo tena kule mtaani?
Kwa kweli kwanza tuwashukuru watu wote kwenye kanda zote tulizopita. Mapenzi yao kwetu ni makubwa sana. Mimi binafsi nimepokea zawadi mpaka wakati mwingine unajua kabisa, wakati mwingine zawadi tunaziairisha wenyewe kwa sababu ya aina usafiri wakati mwingine tunautumia kwamba unajua vyote hivi mimi naenda kuvipeleka wapi. Kwa hiyo mapenzi kwao wametupokea sana, wametuitikia, na hata kwenye baadhi ya maeneo ambayo pengine wakati mwingine kunakuwa kuna shida, pengine labda hamjasikika kama mwezi hivi na nini, hizo huwa zinatokea. Unakuta malalamiko ni mengi sana mkifika, labda ila hatujasikika, hatuwasikii jamani, tunapata tabu. Kwa nini? Wanatuonesha message ya kwamba wanafuatilia, wanasikiliza leo tena, yani kiasi kwamba anajua jana sikukusikia, leo nakusikia. Mapokezi yao kwetu ni makubwa, lakini pia na sisi inatusaidia kama unavyosema, unatoka nyumbani tunakuja hapa juu Clouds. Ile jamii tunayoihudumia hatukutani nayo. Kwa hiyo kupitia Malkia Nguvu tunatoka tunakwenda kukutana na jamii ambayo, maanake unajua sisi tunaongea na watu ambao hatuwaoni, hatujui wanatusikiliza wangapi au wako wapi.
Ah, kweli.
Kwa hiyo unapokwenda kukutana nao unakuja kuona kumbe kweli. Na vile vile mnapokutana nao kuna maoni wanatoa, labda tumependa kitu fulani kwenye Zizokiki, kile kitu fulani tumekipenda, bwana story fulani imetugusa sana. Kwa hiyo inatusaidia sisi, inakuwa ni feedback nzuri kujua kwamba ni jinsi gani ambavyo tunawagusa moja kwa moja, na pia tunavyokutana nao face to face wanatupa maoni ya kuweza kuboresha wapi na nini cha kufanya. Kiukweli tunapenda Na imetusaidia pia kuweza kukutana na wadau wetu mwanzo mwisho, tofauti na kipindi cha nyuma tulikuwa hatutoki sana kama leo tena. Kwa hiyo kupitia jukwaa la Malkia wa Nguvu kwetu sisi ni sehemu sahihi sana kuweza kukutana na watu wetu, na tunakutana nao na zawadi tunapata.
Cha msingi.
Cha msingi
Shout out kwa watu waliotupa support mwaka huu, lakini pia tutarajie nini Malkia wa Nguvu?
Ni kweli kabisa.
China ipo kwanza.
hilo ndo la msingi.
China ipo na ndo la msingi.
Hiyo ndio la msingi. Hii ndio la primary.
Kwa hiyo tu yes.
Yes.
So tuseme asante sana kwa sababu tunaendelea kusema kwamba sisi tunaanza, bila wao kutupiga tough hatuwezi kufika mbali.
Ni kweli.
Na tutumie nafasi hii kuwakaribisha mwakani miaka 10. So in a nutshell tunasema asante sana kwa Selcom Pesa, Yas, Wizara ya Katiba na Sheria kwa ufadhili wa Shirika la Maendeleo la Ujerumani GIZ, Smart Gin wamekuwa na sisi, TANESCO, NSSF, Wahenga Aluminium, Rona Product, WCF. WCF nadhani watu wanajua ni mfuko wa fidia kwa wafanyakazi wanapokuwa kazini, Aisha One Fashion, The Picnic Bar and Grill, Biz Logic, watu siku hizi tunawaalika kidijitali, mambo ya karatasi tumeshaachana nayo.
Kadi mkononi hakuna.
Sokoni Inc, kama mtu alikuwa anafuatilia Malkia wa Nguvu, zile LED screen, mziki waliokuwa wanasikia, stage iliyopanda, hawa ni Sokoni Inc walikuwa wamefanya hivyo. Lakini Tanzanite Corporate, kama uliona Malkia wa Nguvu ya Arusha ilipamba tofauti kidogo na malkia zote kutokana na ile high tea event. Kwa hiyo tunawashukuru sana Tanzanite Corporate kuhakikisha muonekano, bana zile zimekaa vizuri, mapambo kwenye meza, nafikiri Dau ameona, watoto waliokuwa wanaangalia yale maua, something different. Lakini cha msingi kabisa waliotuhodhi. Tungeweza kuwa na vitu vyote vile lakini hatuna venue. Kwa hiyo shukrani zetu za dhati zinaenda kwa Mount Meru Hotel pia kwa kutukarimu. Lakini naomba niwashukuru pia au nishukuru serikali ya awamu ya 6 kupitia mkuu wa mkoa. Toka tunafika Arusha, maandalizi ya advanced team walitupokea vizuri, tukarudi the final event walitupokea vizuri sana. Na siku kama ulimuona mkuu wa mkoa pia ametrend sana, Mheshimiwa Kenani Kihongosi. Walitupa mkono kina kaka John, katibu walitupa mkono, madisi wote, kila mtu alitaka kuwa part ya Malkia wa Nguvu, part ya Clouds. Kwa hiyo tuna kila sababu kuwashukuru sana, lakini pia niseme hongera kwa washindi wote wa Tanzania nzima, ukiondoa Arusha. Wanawake wanafanya vizuri sana, wamekuwa chachu kubwa ya maendeleo, tunafurahi. Lakini wananchi wametuunga mkono. Sasa hapa right now tukimaliza haya yote, safari inayofuata ni China.
Yes, ni wakati.
D'accord.
Tunaelekea China tarehe 6 hadi 15 mwezi wa 9.
Huh?
Yes.
Yes. Yani sio kwamba, yani safari sio kwamba ndo tumemaliza, ndo inaanza.
Inaanza.
Tunategemea tarehe 6 hadi 15 twende China. Aim ni moja na ni kuu, kwamba tubadilishe mindset. Tushaongea nao, tushaona hizi mindset. Sasa tunataka waende katika global standard. Tukaone wenzetu wanatumia teknolojia sana kwa ukubwa sana kwenye mambo yao. Tunaona wenzetu wanafanya packaging nzuri sana. Tunaona wenzetu masoko yao yako tofauti sana. Wao wanaofanya biashara ya catering. Sasa hivi tunaambiwa kwamba kuna vitu vya kisasa, vyombo vya kisasa ambavyo unaweza ukavitumia kwenye catering yako. Wanaomiliki mahospitali lazima uende ukaangalie wenzetu wanatumia teknolojia gani. Unaweza ukatumiaje ofisi zako furnitures, kwa sababu tunataka wote. Sasa hivi kuna vitu tunasema tutapeleka by the way watu China kwenye miji mitatu tofauti. Tumeamua kuwapeleka Guangzhou ambayo ni capital city, unakutana na masoko yote, lakini tunawapeleka Yiwu. Hiyo ni mambo ya viwanda na vitu vidogo vidogo. Tunataka tukawakutanishe wanawake wafanya biashara, kwa sababu hata mabalkia ambao unatamani kwenda na sisi unakaribishwa. Jiunge, kaangalie.
Hata wewe Sam unakaribishwa.
Sam, yes, umesema vizuri sana. Twende ukaangalie.
China.
Umeona? Twende tukaangalie wenzetu kwenye viwanda vile wanafanyaje kazi. Bidhaa yako unaofanya ile ya spare ya magari, unawezaje ukaimprove? Unaweza kuwa unapigwa ukienda Guangzhou, lakini sisi tukipeleka hiyo unaenda kuongea na Mchina mwenye kiwanda chake moja kwa moja kwamba hii shilingi 2, hapana, naomba nilipe shilingi 1. Umeona? Lakini pia ukakopi technology. Wenzetu wa China wamefanikiwa sana kwa sababu gani? Tunaenda kwao, waliamua kuweka miaka kadhaa kwenda kujifunza viwanda wanavigenerate vipi. So sisi tunatamani sana tukienda China, sio tu tukachukue zile bidhaa kuzileta Tanzania. Dau na kanga kubwa aangalie ni mashine gani anaweza kuileta hapa akatengeneza kiwanda chake mwenyewe cha fabrics. Hiyo ndo main Aim ya sisi kuelekea China. Na mtu yote ambaye ana interest ya kutaka kwenda China aanze kutupigia simu sasa hivi kwa kupiga 0779 88 88 39. Jiunge kwa sababu deadline ni imeshafika, ni tarehe 10. Tunataka watu wapate visa mapema, tunataka watu sasa hivi tuwabukie tickets mapema. Hizo itinerary, tunaenda kwenye viwanda vipi, tunaenda kwenye masoko yapi, tufanye mapema. Na gharama yake ni $3,000 tu. It's very cheap, hautoipata mahali popote pale kwa sababu first unapata mkalimani, second sisi tutatangaza biashara yako. Ndio maana tuko na Clouds 360, tuko na Leo Tena, kwamba hii ni fursa pekee na adimu kabisa ambayo hutoipata sehemu yoyote. Watu wengi wanafanya haya mambo, lakini tofauti ya kwetu ni kwamba lazima tukufanyaje, tukutangaze, tukupeleke duniani.
Duniani.
Yes.
Okay. Na huko kumalizia, mwakani watu watarajie nini kupitia Leo Tena pia kwenye mambo kama haya Malkia wa Nguvu?
Malkia Nguvu. Tunaenda China.
Na ni miaka 10 pia.
Tunaenda China. Kwa hiyo tunakwenda kwenye experience ambayo hatujaiona.
Hatari.
Kwa hiyo wewe mwenyewe unajua tukishatoka huko. Naogopa kuahidi sana kwa sababu tusije tukarudi China alafu tukasema yale tuliyosema tunayafuta. Kuna vitu tumeviona tunataka tuviongeze.
Ni kweli kabisa.
Umeshaelewa ehe. Kwa hiyo tunatarajia kwamba tutakuwa na Leo Tena mpya, na sio Leo Tena tu, Malkia wa Nguvu mpya vile vile.
Yes.
Kama unavyoona saa hizi saa asubuhi. Sisi tuko kwenye Leo Tena, lakini kuna kina mama wanafanya biashara. Kwa licha ya kwamba China kuna viwanda, lakini tunataka kuiona lifestyle asubuhi, ule muda wa kawaida wenzetu wanakuwa wanafanya nini?
Ndio, wanafanya nini?
Mambo mengi tunataka tujifunze. Wanapeleka shule wenyewe wazazi, au kuna school buses zinakuja, tuone school bus za China. Kwa hiyo apart from kuna vitu vya kujifunza kwenye maendeleo ya kibiashara kama Malkia Nguvu, lakini vile vile yale maisha ya kijamii ya kawaida tunatamani vile vile kujua wenzetu wanafanya nini. Tumemwona Aisha Vitumbua Arusha, China wanakuwa wanafanyaje?
Wanafanya
Hakuna hizo bites wanazopika pengine mtaa, yani hivyo.
Street food, yes.
Kwa hiyo lifestyle kwa ujumla pamoja na kuona tegemea itakuwa ni Leo Tena ya aina gani. Kwa hiyo get ready.
Yani sipati picha kila mkirudi hapo, kila saa kwenye kipindi Geo nakumbuka tulivyokuwa China. Unakumbuka ile duka la China?
Hiyo kaeni kwa kutulia. Hiyo mjiandae kisaikolojia.
Yes.
Hiyo jiandaeni kisaikolojia.
Asante sana Lili pamoja na Dahu kwa time tulikuwa nao pamoja kwa ajili ya kufanya review ya kuangalia kilichokuwa kinatokea kule kwenye Malkia wa Nguvu tangu tulipoanza safari hii.
Tunasema asante.
Na mtazamaji wa Clouds 360 tunasema asante tangu saa 12 ulikuwa pamoja na sisi mpaka muda huu tunapoweka tamati nukta time hii. Mpaka tena siku ya kesho asubuhi tena saa 12, lakini endelea kufuatilia vipindi vingine Clouds TV asubuhi ya leo. Good morning.
Thank you so.
Kule Arusha ambako mkuu wa mkoa wa Arusha Kenan Kihongosi